Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ikiwa ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, ambapo tunakutana tena hapa hapa katika uwanja wa The Top Stories, na kama kawaida tunaendelea na story yetu hii nzuri kabisa kusisimua ambayo inafahamika kama Najuta Kujiunga na Freemason, na hii ni sehemu ya 17, na huwa kama kawaida tunaendelea pale pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu yetu ya 16, bila kusahau tu kwamba story hii kisa hiki cha kweli kabisa ambacho kimeweza kumkuta kaka yetu ambaye pia ndio mwandishi wa story hii ambaye ameweza kutuandikia, anaitwa Kaka Kendi au Simba Mpole, ambaye pia unaweza kumpata kupitia namba WhatsApp yake ni 0653 0653410187, na sehemu ambapo anapopatikana ni Kilimanjaro Moshi. Lakini mimi ni mtangazaji tu ambaye nakuletea story hii, na nimekuwa nikipokea simu nyingi, wengi wakiwa wakiniuliza kuhusu story hii. Ni kweli story hii ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimemtokea mtu huyu, na ambaye mwanzo kabisa kama nilipoweza kuelezea na kwamba ni mtu ambaye amenipa story yake niweze msaidia kuitangaza iendelee kufunza na jamii nzima, watu wote muweze kutambua kitu gani ambacho kinachoendelea katika hii dunia. Na wengi ambao mna ndoto ya kujiunga na Freemason, kama una ndoto hiyo, wewe endelea kuwa nayo, unahitaji sawa, unaweza kuendelea kuwatafuta tu hao, lakini kama ukijua kwamba hii story au visa hivi vyote vipo ndani ya Freemason, utakapoingia kule basi ujue na wewe ipo siku utamtoa mama yako kafara, utafanya vitu vyote ambavyo huyu kaka ambavyo anavyovizungumzia hapa, basi na wewe utavifanya. Kama wewe upo radhi kufanya vitu hivyo, basi sawa, unaweza kuwatafuta, utajiunga, haina shida. Na bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika sehemu ya 17. Tunaendelea pale tulipoishia katika sehemu ya 6, na sehemu yetu ya 16 iliishia hivi: Lucifer alinipa onyo, umefanikiwa kutoka kwenye mikono yangu, lakini nakusihi zitunze siri zangu na usimwambie mtu yoyote habari zangu. Nipo tayari kukupa kiasi chochote cha fedha utakacho kama kweli utatekeleza hili. Nilivuta kumbukumbu mama aliponiambia endapo utakubali kupokea fedha zao bado utazidi kuwa ni mtumwa wao. Tuendelee katika sehemu ya 17 sasa. Hayo yote yalikuwa katika ndoto. Baada ya kupitiwa na kijiusingizi wakati nasoma kitabu kile alichonipatia mama. Kwa maneno yale ya Lucifer katika njozi, nilijua dhahiri hana ujanja tena. Basi aliondoka na kitabu changu pamoja na Biblia mpaka kwa mchungaji ili kupata msaada wa kiroho zaidi. Nikiwa njiani natembea, nilimwona mtu kama Angel Devil kwa mbali. Kadri nilivyosonga mbele ndivyo tulivyozidi kukaribiana. Baada ya kukutana, alisimama mbele yangu. Alisema, Mr. Kendi, usijipe matumaini kwamba umefanikiwa kutoka kwenye chama cha Freemason kama Lucifer alivyokuambia katika njozi. Kumbuka, once Freemason, forever Freemason. Vipo vitu ambavyo bado hujavitengua ili uwe huru. Nilimuuliza, vitu gani hivyo? Alicheka kwa dharau sana. Umejifanya umesahau? Au sio wewe uliyefunga na mimi ndoa tukafanya mapenzi hadharani, wakati huo ukiahidi kwa kinywa chako kwamba Utaishi na mimi Angel Devil mpaka siku yako ya mwisho, sio wewe? Nilimjibu, ni mimi, ila kwa sasa nipo huru, tafadhali niache niende. Angel Devil aliendelea kuongea. Ni vizuri sana kama umemaliza mkataba na Lucifer, lakini ukumbuke mimi bado hujamaliza na siwezi kukuacha uende kirahisi rahisi tu. Mwisho wa siku niadhibiwe. Alivuta chupa yenye divai, mvinyo au pombe, kisha akaendelea kuongea. Baada ya kunywa divai hii, vifuniko viwili, yani mimi na wewe, utakuwa tayari umeshavunja mahusiano na Angel Devil binti wa Lucifer. Yaani inamaanisha baada alipotoa ile chupa yenye divai au mvinyo, akamwambia Kendi, ukisha kunywa divai hii, vifuniko viwili, yaani mimi na wewe, utakuwa tayari umeshavunja mahusiano na Angel Devil binti wa Lucifer. Kwa hiyo baada ya kunywa ile divai, vifuniko viwili, watakuwa sasa ameshaweza kujitoa katika mikono ya binti huyu ambaye ni mtoto wa shetani. Kwa kuwa kiu yangu ni kutoka katika chama hiki, basi nilimwambia nipatie. Nikapiga kifuniko cha kwanza kisha nikaongeza na cha pili. Baada ya kumaliza nilimuomba aniache sasa niweze kwenda. Angel Devil alianza kucheka kwa mfululizo. Mr. Kenneth, hakuna mwanadamu atakayeweza kuwa kinyume na mikono ya Lucifer kutokana na kitu tamaa. Chupa hii imekutamanisha na ukatamani uonje ladha ya divai, na ndivyo tamaa itakavyowashika wengi hapo baadaye. Mimi ni mwanamke katika himaya ya Lucifer, nimetumwa kukushawishi na divai ili ubaki nasi, kwani bado tunakuhitaji. Aliendelea zake na kusema na kuniacha katika hali ya uchovu. Ikabidi nikae chini nipumue kidogo. Nilipekua kitabu changu ghafla nikakuta baadhi ya vinywaji ambavyo ni product za Freemason. Divai ikiwemo. Divai ni kinywaji kinachotengenezwa na mazabibu, na kinywaji hiki kinaaminika kina nguvu ya tofauti na ya ajabu kwa mtu mwenye kutumia. Ingawaje kinywaji hiki kina mvinyo, lakini hutumika kwenye madhehebu kadha wa kadha. Anapotumia mkubwa wa dhehebu anakuwa amekihalalisha kwa wafuasi wote, nanyi mnakuwa mmetumia bila hata kupitia mdomoni. Alcohol, pombe ambayo ipo ndani ya kinywaji hicho ni kubwa kuliko prodakti za mizabibu. Ikiwa pombe ni haramu, basi na wafuasi wa dhehebu husika watakuwa na kiu ya kunywa pombe ambazo ni man-made product zilizotengenezwa na binadamu. Vile vile kitabu changu kilinieleza kwamba ni neno la Kiswahili, lakini Freemason wa Marekani ndio waliokipa kinywaji hicho jina divai, wakiwa na maana ya devil. Baada ya uchovu kuniisha mwili, niliendelea na safari yangu ya kwenda kwa mchungaji ambaye angeweza kunipa msaada. Mara baada ya kufika niligonga kengele ili nifunguliwe geti. Punde si punde alitokea Angel Devil akanifungulia. Kumbe nimepelekwa kimazingira hadi nyumbani kwangu nilipoijenga baada ya kujiunga na Freemason. Ndipo nikaozeshwa Angel Devil. Angel Devil aliniambia, karibu kwako Mr. Kenny. Mimi mkiwa Angel Devil bado nilikuwa na kusubiri wewe.
Alisema Angel Devil huku akinitazama. Nilimjibu kwa hasira, kitu gani mnahitaji kwangu? Mbona bado wanisumbua? Mr. Kendi, umeshika Biblia mkononi lakini hujui maana yake. Wapo wenzako kama wewe wanalala nazo kitandani lakini kilichomo ndani hawakijui. Aliendelea kuongea, ni sawa na mtu aliyekabidhiwa upanga kwenye mapambano alafu huwezi kutumia, na wengine wamelaaniwa na Mungu wao na kutekelezwa pasipo kujua. Misahafu na Biblia imewekwa ndani na kuwa chakula cha mchwa na panya. Watu hao hawana uwezo wa kuzikwepa njia za shetani. Nilitaka kugeuza na kwenda zangu. Angel Devil akanishika mkono. Unaenda wapi na kati upo nyumbani kwako? Karibu ndani, mwanaume hakimbiagi nyumba yake. Sasa Angel Devil ni mwanamke ambaye anatumiwa kunishawishi mimi, lakini hakuna mtu anayeweza kumuona Angel isipokuwa mimi. Hata majirani hawamfahamu, lakini tangu niondoke wanashangaa milango ipo wazi na muda mwingine inafungwa. Sasa wakati tumesimama pale getini, kuna bwana mmoja alikuwa anapita lakini akasita. Aliniuliza, Mr. Kendi, vipi, upo sawa? Mbona uongea peke yako, nini tatizo? Kumbe alikuwa hamuoni Angel Devil, lakini mimi namuona. Nilimjibu, hamna tatizo kaka, ni mambo ya kawaida, kuwa na amani kabisa. Aliendelea kwa kuongea, e bwana, mimi nina ujumbe wako. Nimekuwa nikija hapa kwako lakini sikupati. Naona milango ipo wazi lakini nikigonga sifunguliwi. Sasa leo kama bahati tumekutana. Samahani lakini mara yako ya mwisho kufika makaburini kwa mama yako ni lini? Nilimjibu, nafikiri ni wiki 2 zimepita sasa. Alisema, mimi nimepita kaburini juzi, lakini pale kwenye kaburi la mama yako kumefukuliwa na niliwakuta watu wengi pamoja na polisi wakishangaa. Ilikuwa inakaribia majira saa 12. Niliondoka na yule mtu hadi makaburini, huku Angel Devil akinicheka. Basi nini kitaendelea baada ya kufika makaburini? Usikose sehemu inayofuata, sehemu ya 18 katika riwaya hii nzuri. Na naomba nikurudishe nyuma kidogo. Hapa anapozungumzia divai au mvinyo ambao kwa Kiswahili wanaita divai, ila kwa Kiingereza ni devil, na kwa ajili ya kuwafumba watu wasielewe kitu gani kinachoendelea juu ya mvinyo huu waliamua kuita divai, lakini hii ni devil. Na kinywaji hiki kimekuwa kikitumiwa katika dhehebu la Roman wa Kristo, ambapo padri huwa anatumia kinywaji hiki cha divai, anakunywa, kisha kunywa basi si kweli. Mimi nimewahi ona si mara moja au mara mbili, kweli padri huwa anakunywa. Nimekuwa nakijiuliza maswali mengi, kwa nini anakunywa, ile ni nini? Niliwahi kuuliza nikaambiwa ile ni divai. Nikaambiwa kwa nini huwa anakunywa mwenyewe, ina sababu gani, kwa nini? Embu mpenzi mtazamaji, embu jiulize ni kwa nini anakunywa ile divai, sababu ni nini? Au inahusiana nini divai pamoja na ibada ambayo anaoifanya pale? Kwa sababu pale ni anafanya ibada ya Mungu na watu pale tunakwenda kwa ajili ya Mungu. Sasa anakunywa divai ina mahusiano gani na ibada anayoifanya? Na kiukweli hata mimi nafahamu kwamba divai ni mvinyo na mvinyo ni pombe. Sasa vina uhusiano gani hapa katikati pamoja na ibada ambayo anayoifanya? Lakini hapa kaka Kendi anatuambia kwamba anapokuwa anakunywa, yule ni kiongozi wa Mungu, mtumishi anayefanya kazi ya Mungu. Ina maana akinywa anahalalisha. Hivyo Kama anahalalisha, ina maana hata nyinyi wafuasi wake mnakuwa tayari mmeshaipitisha au mmeshakunywa bila nyinyi wenyewe kuweza kujitambua. Bwana, hii da inasikitisha kidogo jamani. Lakini niseme tu bwana, hamdepo msei, lakini pia naomba usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.